Nami nimekaribia utawani, nashukuru.
Hata wewe hapa tunakaribisha.
Ndio.
Kama umeguswa na Benediktini wa kiume, karibu.
Ila sasa mimi tayari nimeshachagua.
Au kama umechagua haina shida, nimeona hapa na nani yako.
Nimechagua wito wa ndoa.
Kwa hiyo mimi nasali hata mtoto wako mmoja Mungu akikujalia au Benediktini Watutsi
Ndio. Aingie Benediktini. Wako wawili mapacha. Sasa sijui namtoa mwe, sasa sijui wataenda wote wa kiume.
mapacha wa kiume, wa kiume, basi wote tunampeleka mmoja Ndanda, basi ya mmoja anakuja Peramiho.
Sijui wataenda wote. Sister, nashukuru sana kufanya kipindi na wewe. Mungu akubariki sana na kusimamia katika wito wako.
Asante sana. Amina.
Mimi sina la ziada, labda kama unalo.
Mimi nimefurahi tu kwamba wewe umefunga ndoa kwa sababu watu wa saizi wengine hawataki kuishi maisha ya ndoa, hawataki kuishi maisha ya utawa, sio masingo ambao wanaishi maisha matakatifu.
Ndio.
Yaani kuna maisha fulani hivi ambayo wameyatengeneza. Kwa hiyo mimi pia nafurahi ninapoona kuna watu kumbe wamefunga ndoa. Kwa hiyo katika maisha yako muishi vizuri na watoto wako wale katika imani ya Kikatoliki.
Amina.
Na wao baadaye waweze kuchagua wito, lakini usiwaelekeze tu kwenye maisha ya ndoa.
Hapo sasa, hapo ndo kuna kona.
Uwapatie uhuru, kwa sababu wakati mwingine wazazi na nyinyi mnazuia watoto wenu kuja kuwa watawa au kufunga ndoa.
Ehe.
Wazazi wengine wanamzuia mtoto. Kwa hiyo walee vizuri na baadaye waweze pia kuwa watawa au waingie kwenye maisha ya ndoa, lakini yote tuna imani ni Mungu anayetuita.
Asante sana.